Kwa kweli kwa Yanga sioni tunapokosea, ni majeruhi tu ndio yanatusumbua. Kwa watu wengi ambao sio watu wa mpira wanataka kuilaumu tu uongozi pamoja na wachezaji. Wachezaji nao binadamu. Kwa hivyo vitu vinatokea na tunawaona majeruhi wenyewe na wanaonekana na watu muhimu sana kwenye timu. Hii yote ni kuvumiliana. Kama mimi naumia sana mpaka kilo zangu za uzito zimepungua. Lakini kwa sababu nilishachezaga mpira na najua kuhusu mpira, nabaki tu navumilia, na hichi ni kipito tu cha muda. Iko siku tutakaa tu vizuri. Basi ni kumwomba Mungu na tushikane wana Yanga wote na tusilete tofauti ya aina yote kuhusu mpira.
Ukiangalia klabu yako ya Yanga unaiona robo fainali?
Robo finali naiona kwa matokeo ya Jumamosi, na nikikosa hapo basi ndo najua nitakuwa nafasi gani.
Majeruhi tayari, baadhi ya wachezaji wamerudi kwenye position, ikiwepo tu labda Boka ambaye bado mguu ndani mguu nje, kwa kwamba pengine hatacheza pengine atacheza. Kurudi kwa majeruhi ambao walikuwa wanasumbuliwa na maumivu ya hapa na pale, inakupa matumaini ya kushinda mechi ya Jumamosi?
Matumaini yapo.
Kwa nini matumaini yapo?
Yapo kwa sababu baadhi ya majeruhi wamerudi, kwa sababu mchezaji mmoja tu ndo ambaye hajarudi, matumaini yapo. Wote waliosajiliwa ni wachezaji. Kwa uhakika huo kwa kuondoka na ushindi upo, aidha tushinde au tu draw, ndio tunachokitaka sisi, sio kufungwa.
Mtani wako yeye anacheza kesho yake ambayo ni Jumapili baada ya wewe kucheza Jumamosi. Unamtazamaje yeye kwenye safari yake?
Mimi namwombea dua afanye vizuri, maana wote tunawakilisha nchi. Namwombea dua afanye vizuri. Naona naye kidogo anaelekea vizuri, ana mwelekeo mzuri wa kukanyaga robo.